Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, hatimaye mmoja kati ya watu ambao walitamaniwa zaidi kuonekana kwenye msiba wa Ruge Mutahaba, kuna uwezekano mkubwa zaidi akafika kwenda kumzika Ruge Mutahaba. By the way, mimi namzungumzia Nasibu Abduli almaarufu kama Simba wa mbuga ya Tandale ama Chibu Dangote. Na habari zote hizi njema inasemekana ya kwamba tayari zimeshajadiliwa na kuna uwezekano mkubwa zaidi zikawa zimekubaliwa, japo hazijaweza kuvujishwa kwa mitandao ya kijamii, lakini kutokana na kile ambacho kimeweza kuongelewa na baadhi ya watu ambao ni wa karibu zaidi na Nasibu Abduli maarufu kama Diamond Platnumz. Na hii yote ni mara baada ya kuombwa na msanii mmoja tu mkubwa zaidi ambaye anaheshimika na anaheshimiwa na Diamond Platnumz. Mimi naomba nikusogezee hii habari kwa undani zaidi, lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kutembelea ndani ya HBTV, una kazi moja tu ya kufanya. Hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengele, kibonyeze mara moja tu and HB has billion na kuletea hii habari very soon like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa sasa huenda ugomvi ukawa umekwisha kati ya Wasafi pamoja na Clouds Media Group. Na hii ni mara baada ya moja kati ya watu wakubwa na wanaoheshimika na Diamond Platnumz kuingilia kati kwenye swala la kuweza kutatua yale matatizo ambayo yalikuwa yanaendelea, ambayo yalikuwepo kati ya Wasafi Media Team pamoja na Clouds Media Team chini ya usimamizi wa the CEO na founder wa Wasafi, yani Nasibu Abduli, kama ambavyo aliitwa kipindi ambacho alikuja duniani uchi wa mnyama. Na mwisho wa siku akawa amepata majina mengine kama Nasibu Abduli, Chibudenga pamoja na Dangote kwa jina ambalo alipatiwa na baadhi ya mashabiki, lakini on the oinio mimi napendaga kumwitaga tu Simba wa mbuga ya Tandale, like that way. Leo mapema zikiwa ni dakika chache sana ambazo zimepita, HBS Billion imepita kwenye moja kati ya mitandao mikubwa zaidi ya kijamii nchini Tanzania na nje pia mipaka Tanzania. Nikaona hii habari japo ilikuwa ni nomo sana, ikabidi nisogeze zaidi pia ili uweze kuisikia na wewe kwenye ulimwengu wa masikio yako, au sio? Like that way we share the best. Hivyo ndivyo ambavyo naamini zaidi. Na habari kamili ni kwamba Mrisho Mpoto, yani Mrisho Mpoto, mmoja kati ya wagani wazuri zaidi wa kazi nzuri zaidi nchini Tanzania, ameandika ujumbe mzito ambao umegusa hisia ya Diamond, na straight tunategemea kuona Diamond akijitokeza siku ya kesho ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi kwenye msafara kumpeleka Ruge Mutahaba kule nyumbani kwao. Nazungumzia kule ambapo alizaliwa na mahali pekee ambapo kuna mashamba ama sehemu kubwa zaidi ambalo ni kama shamba la ukoo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kuuaga mwili wa Ruge Mutahaba kama sehemu ya safari yake ya mwisho kabisa kuonekana kwenye ulimwengu ambao tunao mimi na wewe. Hivi ndivyo ambavyo mambo yalikuwa, na naomba nikusomee ujumbe ambao umeandikwa pamoja na huyu kaka yetu, brother wetu, mimi nasemaga hivyo kwa kizungu zaidi. Yes, namzungumzia Mrisho Mpoto kupitia page yake mama zaidi ya Instagram, na unaweza kukushtua, lakini this was how it was, lakini inasemekana pia inbox walijenga zaidi. Aliandika maneno yafuatayo: Ati Diamond Platnumz, Nasibu Abduli, nimekuita kwa jina lako la kuzaliwa, sawa? Mimi kama kaka yako, na kaka yako ambaye najua kabisa unaniheshimu na kunisikiliza kila inapoitwa leo, na mara zote hujawahi kuniangusha. Leo mimi nakwambia kitu kimoja, Ruge Mutahaba amefariki na kuomba sasa njoo umzike Hapo mimi nimemaliza. Mimi naomba nirudie tena hii moja kati ya caption kubwa zaidi kuwahi kutokea kwenye msiba wa Ruge Mutahaba ambao mimi nimekutana nayo, na naomba nisogeze kama ilivyoandikwa ili wewe pia uweze kuisikia kama ambavyo iko presented kupitia page mama zaidi ile kubwa ya Mrisho Mpoto. Ameandika hivi: Ati Diamond Platnumz, Nasibu Abduli, nimekuita kwa jina lako la kuzaliwa. Mimi ni kama kaka yako na unayeniheshimu na kunisikiliza siku zote. Nakwambia Ruge Mutahaba amefariki. E bwana, unaambiwa hapa Mrisho Mpoto ameweza kuandika Ruge Mutahaba amefariki kwa herufi kubwa kuashiria kwamba anamaanisha kile ambacho amekiongea. Na kama itoshi, anamaanisha pia kile ambacho amekiandika na anakisisitiza kitendewe na Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz, kama ambavyo yeye mwenyewe ameweza kuandika kwamba Nasibu Abduli na kuita kwa jina ambalo uliitwa na wazazi wake. Na kisha akawa amesema kwamba njoo, yani J O O N J O O, njoo, tena kwa herufi kubwa zaidi kuonesha pia msisitizo wa kile ambacho alikiongea. Mwisho wa siku akamalizia kwamba njoo umzike, na akasema nimemaliza. E bwana, ni kauli nzito sana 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 ambayo ikitolewa na mtu wako wa karibu ni lazima ushtuke, lazima pia upagawe, sometimes lazima ukimbie kwenda kuhakikisha kwamba unatekeleza kile ambacho umeambiwa. I don't know. By the way, kuhusiana na Nasibu Abduli hakuna anachokifahamu, lakini kwa sasa hivi kupitia page yake mama zaidi ile ya Insta story, Diamond anachokifanya ameposti cheni mpya kabisa na za gharama pamoja na moja kati ya vitu ambavyo vinavaliwa pia kwenye mkono kama sehemu ya kuonesha ni namna gani ambavyo yeye wala mtasumbuka wenyewe tu, hajaguswa na kile ambacho kinaendelea, lakini pia anaendelea kuthamini kile ambacho anaendelea kukifanya kila inapoitwa leo. Hivi ndivyo ambavyo kwa upande wake ameweza kufanya kupitia page yake mama zaidi ile ya Instagram, Nasibu Abduli, na hivyo ndivyo ambavyo pia ameweza kufanya Mrisho Mpoto kupitia page yake mama zaidi ile ya Instagram kama sehemu ya ujumbe mzito ambao amemlenga umfikie Nasibu Abduli. Hebu ngoja mimi nikuachie hii nafasi uniambie, unahisi kile ambacho kimejengwa nyuma ya pazia ambacho inasemekana ya kwamba Diamond ni lazima atahudhuria huu msiba, ni kweli inaweza ikajitokeza? Na kama haiwezi kujitokeza, ni kitu gani ambacho wewe unaweza kumshauri Nasibu Abduli ama unaweza kukiongea juu ya huu ujumbe ambao umeandikwa? Ni ujumbe mzito kwa upande wangu ambao umeandikwa na Mrisho Mpoto. Hebu acha maoni yako hapo, mimi nisikie ni nini ambacho wewe unaweza ukashauri ama ambacho unakihisi. Na lakini pia siwezi nikasahau kukukaribisha tena ndani ya HBTV, na ni vile tumedhamiria kuhakikisha tunakupa kila update, infotainment, events na kila aina ya jambo ambalo litakuwa limejitokeza hapa na pale na ambalo unatamani kulisikia. Wewe unatuandikia tu hapo chini, mimi nitakuwa nalisogeza haraka iwezekanavyo ninapokuwa nimekutana na comment yako, au sio? Lakini pia usisahau kuhakikisha kwamba unatembelea kwenye peji mama zaidi zile kubwa ambazo unaziamini kwa ajili ya update nyingine zaidi, na usisahau pia kuhakikisha unapokuja ndani ya HBTV hausahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Lakini pia usahau kumwombea kuiombea familia ya Ruge Mutahaba, lakini pia kuiombea roho ya marehemu Ruge Mutahaba ikapumzike mahali pema peponi. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Lakini pia ni kwamba Bwana alitoa na Bwana ametoa, so jina la Bwana lihimidiwe zaidi. Mimi ni HBS Billion, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari na information nyingine nyingi zaidi. Maut.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.